Hi guys, welcome to the Softy's Family YouTube. It is 10 days kutoka nifanye content. And guys, nimekuwa nimekaa chini nikafikiria, nikafikiria, nikafikiria. 10 days ago ndio nilifanya content. But guys, I'm back. Niliwaambia tunalete content za nguvu za nguvu, na ndio maana mambo inaendelea kuchemuka. Mambo inachemuka na mambo ikiendelea kuchemuka, make sure you subscribe. Kama wewe ni mgeni, subscribe to this YouTube channel. Subscribe, subscribe, subscribe guys. Wacha nikwambie, tunaambiangwa sisi wanaume ni hunters. Na ni lazima tukue nini? Tukue hunters. Hey, najua ngojeni muone, ngojeni muone. Lakini kama wewe ni mwenyeji wa hii YouTube channel, make sure you una watch, una comment, unaniambia ni nini unafikiria kuhusu my videos, na wenye wao mnanisupport, asante sana. But guys, after a long nimetembea, kuna ile wimbo inasema nimetembea kote kote kote, nimetafuta kote kote. Unajua hiyo wimbo? Nimezunguka kote kote, alafu najua mnangoja kunisikia guys, sitaki kuwafanyia introduction mingi, lakini guys, I want to introduce you to somebody very beautiful. Yaani channel yangu siku hizi imekuwa ya kuintroduce watu, lakini guys, na promise huyu ndio wa mwisho. Huyu ndio wa mwisho. Huyu ndio na introduce kwa YouTube ya mwisho. Ai, hebu guess ni nani? Anyway guys, so for the first time I introduced to this beautiful, muoneni. Ah, siwaoneshi kwanza. Anyway, wacha niwaoneshe. So guys, hapa tunapikiwa mayai. Ona, tunapikiwa mayai. Hii ni mayai ngapi mama?
Mayai nne.
Mayai nne, eh? Najua mnashangaa leo napikiwa mayai for the first time kwa hii nyumba kunakuwa na mrembo wa kupika. Ah, kutoka nikuja hapa. Sijakuwa na mtu wa kunipikia. Lakini leo oneni, oneni, siwaoneshi sura. Niko na mrembo hapa kwa nyumba. Mrembo maridadi, mrembo. Huyu sasa ndio size yangu sasa. Na huyu ndio size yangu. Najua mtaanza mambo mingi, but nataka mjue, nataka kuwaintroduce you a new person kwa YouTube channel. Nimeamua sasa. Kama kuna kuamua nimeamua. Huyu nadhani ndio fresh barida. Wacha niwaoneshe. Sasa.
Poa.
Ehe, angalia huku. Unaona aje?
Niko poa.
Wewe ndio uko kwa kamera peke yako, unatupikia nini hapa mama?
Hapa napika mayai, nimeamua ni kuja hapa nikupikie tu mayai kidogo kidogo na kachai. Tuteremshe kwanza.
Nakwambia. Sasa mimi hiyo ni mayai ngapi umeweka? Imejaa?
Nimeweka tu mayai nne.
Nne.
Eh, yangu mbili na yako mbili.
Nakwambia. Maneno iko hivyo guys. Tuambie jina yako mami, umetoka wapi? Nakaa mali safi. Guys, oneni msiangalie slippers hizo ni zangu nimepatia. But oneni huyu msichana vile ni karembo. Tuambie.
Hi guys, kwa majina naitwa Monica Mwanza. Kutoka Machakos.
Wewe Mkamba.
Ni Mkamba.
Kabisa huyu ni
Mimi ni Mkamba wa kutoka Machakos. Na mtaendelea kunijua tu. With time tutajuana.
Saa hii mnajuana, saa hii si kesho.
Saa hii niko hapa, kuja kwa my boyfriend.
Asi umetoboa siri, tuendelee.
Nampikia tumayai hapa kidogo. Tukisonga songa.
Sasa unataka kusema Bena Softy amepata mpoa?
Tuko kwa hiyo process.
Sema tushapata mpoa. Wacha unaona guys, unanizubaili ya nguvu eh? So anaitwa Monica kutoka Machakos.
Yeah.
Msichana mrembo amekuja hapa for the first time. Nimepata mtu amekuja kunipikia mayai guys. Na guys, simu subscribe. Mnamuona aje? Wacha nikuulize swali mtu mmoja. Mbona umeamua kupenda Bena?
Si eti nimeamua, nilikupenda kutoka kitambo, umekuwa crush wangu. Hadi juzi juzi nikaamua kukutafuta. Ndio maana saa hii unaniona hapa kwa Bena Softy, at long last nimekupata.
Lakini wengi wanasema mimi niko na wasichana wengi.
Naionanga, lakini hiyo ni mdomo tu.
Umeona hivyo?
Ah, siwezi fuatilia maneno ya watu.
So umeamua kunipatia roho yako.
Mimi ni roho inakupenda, si watu watakupenda.
Kwa hivyo ulinijulia online tu.
Nilikujulia online.
Hauogopi na venye watu wanaogopa kurisk?
Hapana, tumekuja tu risk sisi wote.
Ah, ah.
Aya, karibu nikuulize uko na miaka ngapi ama wasichana wasemangi?
Hapana, sitasema saa hii. Miaka ni baadaye.
Pole pole, eh? Sasa wewe ni ushaifanya mambo ya YouTube?
Hapana.
Na sasa wewe umepata chali mwenye ako kwa YouTube, uogopi huyu jamani ni content creator na hapa online kuna kuanga na mambo mingi.
Hapana, si nini, tutang'ang'ana na hiyo maneno. Hiyo maneno yenye wako nayo wazilete.
Ehe.
Eh.
Eh, wazilete.
Eh, walete hiyo maneno.
Nakwambia.
Eh.
Wacha nikwambie ni nini unapenda kwa mwanaume.
Kwa mwanaume.
Ndio nijue kama kwanza niko na hizo qualities, ehe.
Qualities zenye napenda kwa mwanaume.
Ehe.
Kwanza ni mwanaume handsome.
Ehe.
Kwanza wewe ni handsome.
Yes wangu.
Hard working.
Ehe.
Aya, mwanaume careful. Loving. Na vile nimekuangalia Bena Softy, uko na hizo qualities zote zenye natakanga kwa mwanaume.
Mwanaume. Hey, guys, hawa wasichana wa hapa kwa TikTok hawaniambiangi vitu kama hizo yawa. Eh? Sasa mimi pia mimi naona kwanza venye tu umekuja kwa hii nyumba ukaanza tu kupika. Roho yangu ikaanguka purukuchu.
Kuisha.
Eh, na ikaamua kukupenda. Eh? So guys, anapika mayai vizuri jamani. Hey. Eh, msichana wa Kikamba. Mimi by the way sijawahi date Mkamba.
Lazima nikupee mautamu tamu.
Unajua sijawahi date Mkamba mimi. Na nasikianga Wakamba wako na
Kila kitu ya Mkamba inakuanga mwa.
Kiangai.
Gwiso.
Mimi sijawahi date Mkamba.
Hujai date Mkamba?
Sasa wewe ni wa kwanza.
Mimi niko hapa.
Tafadhali usini heartbreak.
Nayo kani siwezi ku heartbreak. Ni ku heartbreak hao wengine siwezi.
Ni nini naweza fanya uniache? Mimi mpaka niulize hiyo swali.
Kitu yenye inaweza fanya nikuache ni cheating kwanza.
Ehe.
Kitu kingine ni gani? Na maybe Bena unapenda church? Wewe ni mtu wa church?
Kanisa. Eh, mpaka niko na rosary. Unaona hii ni rosary yangu hapa. Ndio hiyo.
Unaenda church?
Eh.
Oh, kama ni mtu wa church sasa hapo tuko sawa.
Asi wewe ni wa church?
Kitu yenye inaweza fanya tukosane na wewe ni hiyo cheating na mambo ya kaa uendi church. Ah, hiyo hatutasikizana na wewe.
Guys, huyu msichana ni mali safi. We? Eh, okay, eh. Sasa uko na watoto ama mtoto?
Mimi niko na watoto. Mimi ni mama girls. Mimi ni mama wasichana watatu. Sijui kama utanikubali.
Nitakuchoma. Acha nikuzimie.
Utanikubalia hii.
Acha nikuzimie.
Unataka kuzima tu.
Hivyo. Guys, hii gasi yangu ina sijui kama gasi zenu zinasumbuanga kama hii inajasha moto, eh? So guys, eh?
Live.
Eh, sijui sasa mmeona amekuja akanyoshea vyombo. Umepata vyombo za siku ngapi hapo?
Nimepata hapo vyombo. Imagine guys, vyombo za siku 3.
Yesu wangu.
Zilikuwa hapa, hata zingine zilikuwa na zile wadudududu. Na sufuria ugali. Mimi ndio nimeiosha.
Mbona unaniaibisha?
Mimi ndio nimeiosha saa hii.
Guys, mnaona huyu msichana?
Mimi ndio nimeziosha saa hii.
Guys, mliniambia umefikisha 30 years. Unajua watu waliniambia nitafute mama bibi mwenye ako 30 kwenda juu.
Ah, mimi niko 40s.
Eh?
Mimi niko Eh, ushapata.
Kwa hivyo nimepata mtu. Eh? Guys, this girl is beautiful, eh?
Ushapata.
So wacha nikuulize, uko na swali ya kuniuliza? Wacha tu, unajua kwanza kitu ya kwanza ameniogopa akakuja hapa na bestie. Umekuja hapa na bestie yako. Bestie?
Singekuja peke yangu.
Unaonekana kwa hii video. Shida yako na mtoto sasa hatutaki kuoneshana mtoto. Lakini bestie, hebu tukuulize swali. Ukimwangalia endelea tu na kazi yako. Wanasikia sauti yako kwa background, eh? Wacha ni, lakini naweza kuchukua bila mtoto kuonekana. Wacha nikuulize, ulijuana aje na huyu rafiki yako?
Rafiki yangu tumejuana kitambo.
Lakini mimi naona atani heartbreak huyu rafiki yako.
Oh, rafiki yangu haezi sababu tumejuana kaa saa hii miaka 4. Tumekaa tu na yeye, anakaa tu saa yote akinitajia Bena, Bena, Bena. Ikafika mahali nikamwambia si huyu Bena bana utoboke bana, twende tumuone hata mimi nimjue.
Nakwambia.
Sasa ikafika siku ya leo akaniambia Bena tushapanga kila kitu, ameniita kwake, sasa twende tukajuane na huyu Bena.
Nakwambia.
Ndio sasa tujue what is next. Nikamwambia by the way venye nasikia tu kinini ukiongea kumuhusu, anaweza kuwa ni boy mzuri, ana mambo mingi.
Ndio sasa tuko hapa leo, tuko hapa kwa ajili yako.
Nakwambia.
Tuko hapa leo, ninaona ni kama umepata sijui ni msupa,
Hebu tuchukue hii kamera, shika hivi, shika hivyo hiyo simu. Unaniona?
Ni hadi iko.
Imeenda wapi?
Imerudi sasa.
Ah, iko sawa.
Imekuja kwa M-Pesa.
Haya, shika hivi. Shika hivyo. Ilikuwa imekuja ina account. Usizibe kamera. Tuwasalimie guys, tuko hapa. Nimepata kapenzi kazuri sana. Eh? Sasa juu watu wengi hapa wale na watakangi wanaaminingi na kuhage. Ni mwage. Sasa nimepata kipenzi. Nimepata kipenzi. Msichana mrembo. Sasa guys, make sure you waambie wa subscribe.
Guys, na muende
Huyu anasema subscribe, sema subscribe kuja hapa. Sema subscribe.
Subscribe, mwende msubscribe.
Subscribe. Hebu msaidie, inasema aje?
Subscribe.
Subscribe.
Mwende msubscribe kwa YouTube channel ya Bena Softy's Family.
Nakwambia.
Tuko hapo, mtatupata hapo.
Mimi ni mfupi ama ni mrefu?
Si mimi ni wewe ni mfupi.
Guys, sema. Nani mrefu hapa?
Mkiwa wawili by the mnatoshana.
Eh?
Kwanza mkiweka gauni itakuwa fiti.
Viatu.
Ah, Ah, Bena ndio mrefu kidogo na mita ni mita 1.
Tunatoshana. Mimi ndio mrefu. Yes. Unaona?
Hata mimi juu ya nywele. Bena ni mrefu kidogo.
Na umesweat.
Lakini mna fit.
Eh, tuna fit.
Ana sweat kwa nini? Kwani anastuka stuka? Kwani hakuamini?
Nyanga.
Mimi na sweating hivyo.
Niangalia kwa macho niambie unanipenda.
I love you. Itabidi akwambie.
Wewe naona ni atanikiss hapa kwa hii video. Eh? Niangalia kwa macho niambie I love you.
Bena, ni siku mingi nimekuwa nikikuashia na leo nimepatana na wewe, nakupenda.
Guys, hebu nikae chini nikuonyeshe huyu msichana venye amefanya nikai. Nalia.
I love you.